Tutaendelea na huu mwimbaji. Nous attendons la trompette du ciel. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Je serai rajeuni à l'enlèvement. Oh, je serai rajeuni dans le millénium. Oh, je serai rajeuni dans l'éternité. Moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi, je ne vieillirai jamais. Oh, chantons Alléluia, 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 Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi, je ne vieillirai jamais. Oh, disons Alléluia, et Alléluia, oh, Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, oh, Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Où nous attendons la trompette du ciel, et réjouissons-nous et donnons-lui la gloire. Oh, car les noces de l'agneau sont ni moi je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi je ne vieillirai jamais. Et chantons Alléluia, et Alléluia, oh Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, Alléluia. Et moi je ne vieillirai jamais. Alléluia. Et moi je ne vieillirai jamais. Oh, chantons Alléluia, et Alléluia, Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, Alléluia, Alléluia. Et moi je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh. Il n'y aura pas la lumière du soir. Yo, il n'y aura pas la lumière de la mine. Oh, il n'y aura pas la lumière de ce monde. Moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Oh, moi, je ne vieillirai jamais. Oh, chantons Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, et Alléluia. Oh, Alléluia, mais moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Yo. Heureux sont les appelés au festin et qui ont pris la parole de leur temps et la révélation complète de Jésus. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Oh, disons Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, Alléluia, et Alléluia, oh, Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Et chantons Alléluia, et Alléluia, Alléluia, et Alléluia, et Alléluia, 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 Amen. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia. Et moi, je ne vieillirai jamais. Alléluia.
Tasimama kwa ajili ya kusoma neno. Tunasoma Yohana Mtakatifu sura ya 12 na aya ya 20 hadi 26. Yohana Mtakatifu sura ya 12, sura ya 12 na mstari wa 20 hadi 26. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Amen.
Naomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye enzi zote, Yesu Kristo. Baba, Wakolosai walituambia kama kuna usultani, kuna viti vya enzi. Baba, vyote vilitokana na wewe. Tunakushukuru Baba yetu asubuhi ya leo tena ya Jumapili, Baba, ya tarehe 12 mwezi wa 10 2025 kwa ajili ya kupata nafasi hii ya ibada kwa neema yako Bwana. Na tena tumetoka kusoma Yohana 12. Hatujui ni kwa nini, peke yako unajua Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako neno hili ambalo tumesoma Bwana, tumeunganisha herufi tu, lakini hatujui maana yoyote. Ufafanuzi unatoka kwako Bwana. Basi tuteke mateka asubuhi ya leo, mwanzo kama vile mwisho Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Kabariki hata usomi wa neno na mengine yanayosalia Baba, ukaweze kuyaongoza kulingana na neno lako. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Ndiyo, nawasalimia tena asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu Yesu Kristo tena ametupa hii nafasi asubuhi ya leo. Kwetu Afrika hivyo ameshakuwa usiku ama majioni. Sie tunakuwa asubuhi na sie tunapata nafasi kama ya wengine waliopata nafasi kwa ajili ya kuabudu. Maana ni neno la Mungu nasema mtu hataishi kwa mkate tu wa kawaida, Bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sisi tunaishi kwa neno, tunakula kwa neno, tunavaa kwa neno, tunafanya kazi kwa neno. Neno ndio ilituambia watu twende tufanye kazi. Kama neno ingekataa tusingeenda. Kila kitu ambacho tunapaswa kukifanya lazima kiwe kimeruhusiwa na neno. Sasa kila ambacho hakiruhusiwi, hata kama kinapendeza, hata kama kinaweza ikaleta sura nzuri, lakini kama neno imeshakataza, basi tunakiacha. Hata kama kingetupa faida. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa mabiashara mengi ambayo watu wangefanya na wanapata hela ghafla mamilioni, lakini unakuta haitokani na neno. Neno inafunga. Ndio maana siku hii ilisemaga na Biblia ndio ilisema kupitia Paulo kwamba kila kitu sie cha kufanya hapa tunaruhusiwa. We down. We. Tunaruhusiwa kukifanya, lakini sio kila kitu ambacho ni halali kwa kukifanya. Kwa sababu gani? Kila mtu iko na tabia yake ambayo anadhihirisha, na yuko na mtu ambaye anayemtumikia. Mtu wa Freemason ni mfanyakazi na anajua kama anatumikia nani. Tunasikia vizuri? Na vile vile upande wa kiroho lazima kuwe mtu mfanyakazi, na yule mtu naye adhihirishe kampuni gani ambayo anatumikia. Si ni kweli? Ndio ile ambayo tulifundishwaga zamani habari za manembo. Kila mtu iko na nembo ya ufanyakazi wake, ya ufanyakazi ambaye anaenda kufanya. Tunashukuru Yesu umetupa nafasi, na hapa ni Wayunani au Wagreke kwa lugha nyingine, walikuwa wanaenda kwenye sikukuu. Unaona hizi sikukuu ambazo zinaongelewa hapa, au mafete kwa Kifaransa. Tutakuja tena kuzigusa hizi habari za baragumu saba, tuone zilikuwa ni nini zile fete, sikukuu za Bwana, zile mafete. Tumetoka kusikia hapa, ngoja niparudilia tena. 20 nasema hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokuwa ya kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo. Sasa alikuwa ni mtume wa Yesu, eh? Filipo ndio ule ambaye alirushwa, aliruka, Roho Mtakatifu akamrusha, akaenda kutanana na toashi, alikuwa ni Mwethiopia, sawa, eh? Mtu wa Kushi. Anasoma chuo ya nani? Ya Isaya. Hakuwa anaelewa kama inamaanisha nini. Huyu alipelekwa machinjoni kama mwanakondoo hivi na vile, hakulalamika. Sawa, ndio maandiko ambayo alikuwa anayasoma chuo cha nabii Isaya. Sasa hapa Biblia inasema hivi, hao walikuwa wanaenda kuabudu, wakakutanana ama wakamwendea Filipo. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Sisi tunataka kumuona nani? Yesu. Wewe nitakuchapa. Kaa vizuri. Wakamwendea Filipo na kusema kwamba Ewana, sisi tuko tunapenda tumuone Yesu. Merci Seigneur. Oh Jésus. Ah. Sisi tunataka kumuona nani? Yesu. Ya Jésus.
Asante Bwana. Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Andrea alikuwa ni ndugu yake ya Petro. Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Wakati wale Wayunani walipomwendea Filipo kwamba awaonyeshe Yesu, Filipo naye akamwambia Andrea, ewana, hapa kuko wageni Wayunani, Bagreke, wanakuya hapa kusema kwamba wanataka wamuone Yesu. Ndo Filipo na Andrea wakaenda kwa Yesu. Yesu. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu, wakamwambia kwamba kuna watu ambao wanataka wakuone. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate. Wasikia vizuri eh? Mtu akitaka kumtumikia Mungu, kumtumikia Yesu Kristo, afuate nyayo zake. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen. Yaani hivi tunavyomtumikia Yesu, swali, je, Baba anatuheshimu? Yule Roho wa umilele, Mungu wa milele, El Ela Elohim, anaheshimu kazi yako ambayo unayoifanya ndugu dada? Maandiko yenyewe ndo inasema, Yesu mwenyewe ndo anathibitisha kwamba yeyote yule atakayenitumikia mimi, Mungu aliye ndani yangu, yule aliyenituma, Baba aliye ndani yangu atamheshimu. Na pale ambapo mimi nitakuwepo, na yeye yule mtumishi wangu atakuwepo. Je, tunamtumikia Mungu ipasavyo? Je, hatuongezi madawa? Hatuweki uchawi? Ndio shida ambayo tuko nayo leo. Wengi wanajiita watumishi wa Mungu, watumishi wa Yesu Kristo, lakini maamileti inajaa, mazingaombo inajaa. Mtu anahubiri, jasho zinatoka, tunafikiri kwamba ni upako wa Mungu, kumbe ni vingine vyake ambavyo ameenda ongeza. Je, unamtumikia Mungu impasavyo? Vous devez voir Jésus. Ah, Seigneur. Bila kukawia, ngoja tuingie kwa nabii. Sisi hatuna mengi ya kusema. Tuko na ujumbe wetu wa uungu mkuu wa Yesu Kristo. Kama tulivyosema katika utangulizi kwamba uungu wa Yesu Kristo, ndio maana nabii anasema mimi si Yesu ambaye ninayemwabudu sio yule ambaye naye wanaoabudu madhehebu. Mungu ambaye tunayemwabudu nitakuja kudhibitisha nabii. Hii somo tushaga ihubiri muda mrefu.
Nabii anasema kwamba Yesu tunayemwabudu na wa madhehebu iko tofauti. Tunasikia vizuri? Hatuna Yesu mmoja. Tuko pamoja? Nabii ndo anasema Yesu ambaye mimi naabudu na wa madhehebu iko tofauti. Sasa tukasema kwamba ama nabii akatuambia kwamba ufunuo wa Yesu Kristo ndio pointi ya kwanza katika mafunuo yote, hakuna ambayo inazidi hiyo. Katika mafunuo yote ambayo Mungu anaweza tufunulia hapo, hakuna ambayo inashinda nini? Uungu wa Yesu Kristo. Uungu wa Yesu Kristo ndo wa kwanza. Tuko pamoja? Sasa tumechukua hii andiko ya Yohana 12:20, iko na maana kulingana na somo ambayo tuko nayo na kila ambacho nabii anavyoendelea kutuambia. Ngoja nitafute ujumbe hapa ambao tutaanza nao kwa ajili ya somo yetu ya asubuhi ya leo, jinsi nabii anavyokwenda kutuambia. Siongeongei mengi sana. Unaanza hivyo. Ngoja tusome hapo ujumbe mmoja hapa kabla ya kuingilia hiyo somo. Tunasoma ujumbe wa tarehe 27 mwezi wa 7 50. Tarehe 27 mwezi wa pili. Dieu dans son peuple, Mungu katika watu wake. Ngoja nitasoma kwa kurukaruka. Aya ya 23.
Aya 23 na taruka tutasoma tu hiyo aya moja kwa kuokoa muda, sikie vizuri. Aya ya 24 nabii anasema hivi. Ya 20 na ngapi? Nisema 20 na ngapi? 23 hadi 23 hadi 24. Sikie nabii. Naweka kwanza msingi hapa. Dieu ne descend pas sur les dénominations. Mungu ashuki juu ya madhehebu. Unasikia vizuri? Ndio ile ambayo tulisikia jana tena. Mungu leo ajui madhehebu. Angalia huku pastor. Dieu ne descend pas sur les dénominations. Mungu ashukii madhehebu. Nasikia nabii? Dieu ne descend pas sur les appareils mécaniques. Mungu ashukii vyombo hivi vya kisayansi. Kama vile tablet iko hapa na Mungu ashukie hapa hivi na aanze sema. Tunasikia vizuri. Mungu hashuki kwenye kanda. Tunasikia vizuri. Kanda si ni appareil mécanique. Si vilitengenezwa. Vyombo ambavyo vimetengenezwa. Mungu ashukaki kwenye vyombo ambavyo vimetengenezwa. Kama vile TV kwa hapa ndo anashuka hapa anaanza sema humu mu TV. Huyo ni shetani. Tunasikia vizuri. Mungu ashuki madhehebu, kwenye madhehebu yote yenye unajua Mungu haiko eko. Tuko pamoja? Hivi wanaenda kuabudu leo, Bakatolika wanaenda abudu, Babatiste, Bamethodiste, wa Pentecost. Yaani nakwambia bote wenye wako kumadhehebu Mungu hawajui. Tunasikia vizuri? Unalala? Si niko nauliza sasa. Mungu kuwajua ni hadi watoke kwenye madhehebu wasikie sauti ya malaika wa saba. Tunasikia vizuri? Lakini wakibakia kule Mungu hawajui. Branham haiko mi Branham ndo ana Dieu ne descend pas sur les dénominations. Mungu na Mungu ni nani? Si ni neno. Neno alijii madhehebu. Neno alikuwa linashuka kwenye vyombo ambavyo vilitengenezwa na nani? Na mwanadamu. Dieu ne descend pas sur les appareils mécaniques. Dieu, Mungu, virgule, le Saint-Esprit, Roho Mtakatifu, descend sur les hommes. Usisinzie bwana. Ndio kisi unaanzaga hivyo. Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu anashukiaga tu wanani? Wanadamu. Sawa? Mungu siku zote anakuaga anashukia wanadamu katika umbo la nini? La Roho Mtakatifu. Na wakati wa leo tuko katika kipindi cha Roho Mtakatifu. Dieu descend sur les hommes. L'homme est l'agent de Dieu. Mungu ni mwakilishi. Samani. Mwanadamu acha kulala. Sasa tunafunga funga macho haya. Unafunga unaangalia chini kuko nini? L'homme est l'agent de Dieu.
Mwanadamu ndiye wakala wa Mungu, ndiye mwakilishi wa Mungu. Mwanadamu. L'homme est l'agent de Dieu. Et la chose la plus difficile que Dieu ait jamais eu à faire, c'était d'amener un mortel à croire un autre. Ya nabii tena nairudilia tena. Tuliwahi kuisoma tena jumbe ya kufanana hivi. Na jambo ngumu ambalo Mungu kwa mara ya kwanza aliwahi kukifanya ni kumfanya mwanadamu aamini mwanadamu mwingine. Tunasikia leo? Haikuanzia leo. Hata kipindi cha Musa watu walimpinga. Kwa sababu gani? Mwanadamu. Tunasikia? Ni jambo ngumu sana mwanadamu kuamini mwanadamu mwingine. Croyez-vous cela? Nabii aloje, mnaamini hilo? Il ne pouvait pas croire Moïse. Unasikia nabii huko? Wasinge muamini Musa. Il ne pouvait pas croire Moïse. Na hata leo hii, kwa sababu na leo tuko na Musa wa leo, tuna actualize sasa. Leo tuko na Musa ambaye ni Branham. Hawatamwamini. Sasa wewe unatuambia tuamini Branham na Yesu. Kati ya Yesu na Branham tuamini nani? Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, waliamini nani? Mungu hakuwepo. Kwa nini hawakumfuata Mungu? Tunakuchagua wewe Mungu. Ndio kile kinasumbua hicho. Haikuanzia leo. Tunasikia Branham anasema kuanzia kipindi cha Musa hata kipindi cha Nuhu hivyo hivyo. Ni jambo ngumu sana kumwamini mwanadamu. Hivi bamuone huyu huyu ndo alileta neno la Mungu kwa wakati wa leo. Hapana. Hawakubali. Na hapa hivi Marekani wanajua picha hii ya nguzo ya moto ya malaika wa Bwana Washington DC imewekwa kwenye makumbusho ya vitu vikubwa ambavyo viliwahi kufanyika hapa, ambavyo havikuwa vya kawaida, vya kimbinguni. Hii picha iko ya Washington DC. Tunasikia vizuri? Je, wanamwamini? Hawamwamini. Obama ashawahi kufika Washington DC akaikuta hii picha hii. Wote wakakubali kwamba William Branham ni nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye alitumwa kwa wakati wa leo. Tunasikia vizuri? Je, aliamini neno? Ben incrédule. Il ne pouvait pas croire Moïse. Et Dieu lui donna des signes pour prouver aux gens qu'il était envoyé de Dieu pour leur délivrance. Lakini hata hivyo Mungu alimpa ishara mbili za kudhihirisha kwamba yeye ndo alimtuma nani? Musa. Kwamba Musa alikuwa ni mtu aliyetumwa na nani? Na Mungu. Hawakumwamini. Tuko pamoja? Croyez-vous cela? Nabii anauliza, mnaamini hilo? Bien. N'est-ce pas qu'il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours? Je, yeye haiko yule jana, leo na hata milele? Croyez-vous que l'ange qui lui parla dans les buissons ardents est l'ange de l'alliance? Je, mnaamini kwamba malaika yule aliyeongea na Musa kwenye kile kichaka cha moto, kwamba yule malaika alikuwa ni malaika wa agano?
Hii nguzo ya moto. Tunasikia vizuri? Ndio yenye ilimtokea Musa. Iko kule porini kule anachunga kondoo za Yetro. Kusikia nyuma yake tu kichaka kinawaka moto, kwenda kuangalia majani yenyewe haiungui. Nasikia vizuri? Mungu aachana nayo bwana. Sawa? Nabii anasema yule malaika ambaye aliyemtokea mjangwa ye Musa wakati analisha kondoo alikuwa ni malaika wa agano. TSG, je, hiyo ilikuwa ni kweli? Très bien. Il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Jinsi alivyojidhihirisha kwa nabii Musa kwa njia ya nguzo ya moto, leo tena, kwa sababu nabii anafafanua hii, yeye yule jana, leo na hata milele ni nini? Jana, sawa, wakati wa Musa, leo wakati wa Paulo, Agano Jipya, na eternellement wakati wa Branham. Tunasikia vizuri? Confirma sa parole, nabii ndo anasema hivyo. Il est ici maintenant. Sikia Branham huko. Ile ile nguzo ya moto ambayo ilimuongoza Musa jangwani, ama iliongoza wana wa Israeli jangwani, na leo kwa wakati wa leo ambao tena iliongoza nani? Paulo wakati anaenda Dameski, ikamtokea njiani. Ile nguzo ya moto tena iko hapo. Et aujourd'hui, il fait les mêmes choses qu'il fit alors. Na leo hii yeye malaika wa agano anafanya mambo yale yale aliyofanya hapo zamani. Et il accomplit toujours des prodiges et des miracles. Naye anatenda ishara na maajabu. C'est un Dieu miraculeux. Yeye ni Mungu wa maajabu. Et il agit toujours miraculeusement, miraculeusement par des miracles et prodiges. Naye Mungu daima anaponya miujiza na ishara ya kimaajabu. Et il les a promis pour ces derniers jours. Naye aliahidia hayo mambo yatatendeka kwa wakati huu wa mwisho. Et nous vivons dans les derniers jours. Na sisi tunaishi nyakati au siku za mwisho. Lazima vile vitu vifanye nini? Vionekane. Kama vionekane, ina maana sisi ndio tuko na makosa, hatuko tunaishi neno. Tunasikia vizuri? Ngoja wakati tutaingia kipengele cha tatu. So nishakuwa hapo, huko hapo. Tutakuwa kusikia Branham anavyosema. Tukingali tunaonesha kwanza uungu wa Yesu Kristo, kwa sababu ule uungu wa Yesu Kristo hausibakie tu kwake, unahama. Sawa? Unahama, unaenda kwa manabii, si ndio anapokea neno? Wao ndio anapokea neno, si ndio uungu, si ndio Roho Mtakatifu? Sasa Roho Mtakatifu, ule uungu hautabakia kwa nabii tu, unahama unaenda kwa nani? Kwa kanisa. Na Yesu ndiye aliyesema yote yaliyokuwa ndani ya Mungu ama Baba yako ndani ya Mwana, na yote yaliyokuwa ndani ya Mwana yako ndani ya kanisa. Tuko akataa ito usinji. Nabii anasema jinsi Mungu alivyofanya ishara na maajabu kipindi cha zamani kwenye mlolongo wote, na leo anafanya vile vile. Nous avons une raison de nous attendre à cela maintenant. Na sisi tuna sababu ya kusubiria jambo hilo tena likafanyike. C'est juste pour rassembler son peuple. Na ni kwa ajili tu ya kufanya nini? Ya kukusanya watu wake. Tunasikia vizuri?
Yesu ashuki kwenye madhehebu wala atumikishi makanda. Frere, bonyeza kanda. Mungu atumikishagi kanda, anatumikisha wanadamu. Uko nasikia fasiri za nabii. Tunasoma ujumbe hapa. Nabii anasema kwenye ujumbe, uko wapi hapa? Waebrania, kitabu cha Waebrania tarehe ngapi? Tarehe 25 mwezi wa saba, mwezi wa kenda, samahani, 57. Tarehe 25 mwezi wa kenda. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya kwanza, tarehe 25 mwezi wa kenda 57, aya ya 145 hadi 147. Sa 45. Nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi. Sasa tuko kwenye uungu wa Yesu Kristo. Tunaingia sasa hadi tufike kwenye Yohana 12. Sasa yale mafundisho ya umoja ya kanisa la Oneness hakika sikubaliani nalo, kuwaza ya kwamba Yesu ni mmoja kama kidole chako kilivyo kimoja. Tunasikia vizuri? Wa umoja wa Oneness, kuna kanisa la umoja, tuseme kama vile wa Pentecoste, kwa Methodiste ini, wengine kama Oneness ambao nabii anawaita hapa, eh? Oneness, naona mko wane moja, yaani wao wanaamini tu Yesu. Yesu tu. Kwa niweke hapo. Yesu tu. Ndio maana unakuta wanabatiza, tunakubatiza katika jina la Yesu, amen. Wanabatiza vuvu. Ni makosa.
Hivyo auyabatiza kulingana na agizo la Matendo ya Mitume sura ya 2. Tunasikia huko eh? Wale wafundisho ya umoja wako makosani wanaposema kwamba sie tunaabudu Yesu tu, Yesu ni Mungu tu. Ukiishia hapo uko makosani. Tunasikia vizuri? Ukiishia kwamba Yesu ni Mungu tu unakosea, na ukisema kwamba kuko wa Mungu watatu unakosea. Wengine wanasema kuko Mungu mmoja na nafsi tatu, wanakosea. Ukweli uko katikati. Tunasikia vizuri? Sasa yale mafundisho ya umoja ya kanisa la Holiness hakika sikubaliani nayo, kuwaza ya kwamba Yesu ni mmoja kama kidole chako kilivyo kimoja. Unasikia? Ukisema Yesu Kristo ni Mungu tu, sawa, Mungu tu wa kipekee, unakosea, unaenda mbali ya maandiko, unafundisha vibaya, unaelewesha watu vibaya. Na ndio maana sisi tunapohubiri uungu wa Yesu Kristo, kama nilivyosema mwanzoni, hatuhubiri kama madhehebu. Njoo kwa Yesu na maonjo wanahubiri wana Yesu gani? Na ndio maana Biblia alisema kwamba watu leo kuliko kumwabudu Yesu Kristo ambaye aliyefufuka, wanaabudu nani? Maiti ambayo ilikufa miaka 1900 iliyopita. Mhubiri mwenyewe ni maiti, anahubiria wengine wa nani? Maiti, nyumba ya wafu. Branham ndo alisema, tutaigusia tena, tutaisoma tena zile jumbe. Kaa vizuri pastor, sitaki michezo hapo. Sasa yale mafundisho ya umoja ya kanisa la Holiness hakika sikubaliani nayo, kuwaza ya kwamba Yesu ni mmoja kama kidole chako kilivyo kimoja. Ilimpasa yeye awe na baba. Unasikia Branham? Yesu alikuwa, kama sivyo yeye angekuwaje baba yake mwenyewe? Tuko tunaelewa? Kama Yesu ni mmoja kama kidole ilibidi awe na baba, kwa sababu kama asingekuwa na baba angewezaje yeye mwenyewe kujiita baba? Yeye angekuwaje baba yake mwenyewe? Na kama baba yake alikuwa ni mtu kama wa utatu wasemavyo, basi yeye alizaliwa haramu kwa baba wawili. Si ndio wanasema? Mmoja anasema baba yake ya Yesu ni Mungu, mwingine anasema baba yake ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa na wababa wangapi? Wawili. Je, ni kweli? Tunaona kisi wanafundisha watu vibaya, na ndio vinajaa makanisani hivi. Eti kuko baba mkubwa na Mungu, kuko baba Mungu mkubwa na Yesu ndiye Mungu mdogo. Branham anasema ni mafundisho ya kipagani, mafundisho ambayo inatoka kwa shetani, haiko ya Mungu. Na kama baba yake alikuwa mtu kama wa utatu wasemavyo, basi yeye alizaliwa haramu kwa baba wawili. Hivyo basi, mwaona ninyi mmekosea kwa kubishana. Na wanabishana wengine, hapana, Mungu ni mmoja na nafsi tatu. Seifu. Mwingine Mungu ni mmoja tu, na wewe uko makosani, mawazo yote iko makosani, ni kinyume ya neno, hakuna ukweli hata mmoja. Tunasikia vizuri? Mungu haiko mmoja kama kidole, na Mungu haiko utatu, hakuna wa Mungu watatu. Yote ni mafundisho ya uongo. Unasikia huko?
Kisha wao ndio wanasema naenda kwa madhehebu, tuko na ushirika nao, na wenyewe wanaabudu ule Yesu. Sikia Yesu ambao wanamwabudu wa umoja, na wengine wa utatu. Tunasikia vizuri? Ule Yesu ambao wa Pentekoste wanahubiri ni wa umoja, sio ambao Mungu amefunua kwa wakati wa leo kulingana na mihuri saba. Sikia. Lakini kweli yake ni kwamba wote Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi moja. Nasikia huko? Hawako watatu. Na maandiko anatoa hapo. Nafsi tupu kwenye ukanda. Nafasi tupu kwenye ukanda. Na ya kuishi katika maskani ya mwili, kuondoa dhambi ulimwenguni, naam hasa Mungu pamoja nasi. Sasa hivyo basi, wakati Mathayo 28:19. Hapa nabii alikuwa anataka kuonyesha kwamba Baba ni wakati yeye alipokuwa na Israeli chini ya nguzo ya moto. Tunasikia vizuri? Mwana wakati alipokuja katika huu mwili, na Roho Mtakatifu sasa ndani ya kanisa. Mungu yule yule mmoja katika njia tatu tofauti, au katika kazi tatu tofauti. Sio kwamba eti ni wa Mungu watatu. Sasa Yesu ndo alisema hapa Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi wangu, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru, na tazama niko pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari. Unaelewa nini? Ile andiko ambayo Yesu alitoa ya Mathayo 28:19 ilikuwa ni fumbo. Kwanza Yesu alisema, hakusema kwamba mubatize katika majina. Tunasikia vizuri? Andiko ya Biblia yasema hivyo. Sawa? Andiko yasema hivyo. Andiko ilisema mubatize katika jina la Baba. Hilo jina ambalo mtakalobatiza hilo ndio jina la nani? La Baba. Sawa? Tena ndilo jina la Mwana, tena ndilo jina la Roho Mtakatifu. Sio kwamba eti mubatize katika majina. Hapana. Sasa Yesu hapa aliacha anaweka ni fumbo. Ndio maana aliwaambia kwamba enendeni kwanza Yerusalemu mkasubiri nini? Nguvu, ahadi, Roho Mtakatifu. Atakapoajilia Roho Mtakatifu ndiye atakayewaambia kweli yote, na yale ambayo mimi sikuwaambia atawafunulieni, na atashuhudia nani? Mimi. Tunasikia? Sasa Roho Mtakatifu alipokuja sasa, Matendo ya Mitume sura ya 2:36, Petro akajazwa na Roho Mtakatifu akaanza kuongea muda wa saa 3 za asubuhi, anaanza kuwanukulia maandiko. Hana tena woga wa kukimbia Mafarisayo. Tunasikia vizuri? Akawaambia mubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwanza mutubu, ndio mbatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu. Kwa hiyo uondoleo wa dhambi unatolewa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa kwa nini hawakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu sasa alikuja kuwapa maana ya ile ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika maandiko mu Biblia hakuna mwenye alibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ilikuwa bado ni nini? Ni fumbo. Yesu ndo aliwaambia kwamba mie nisipoenda nyie hamtafanya chochote. Tuwasikia vizuri? Sikia nabii anasema, naam, chunguzeni maandiko mkipata ambapo mtu mmoja katika Biblia anawapatia defi. Sasa liwaze, sasa usiruhusu ili likupite. Mtu mmoja katika Biblia, mkipata ambapo mtu mmoja katika Biblia, ambapo mtu mmoja katika Biblia alibatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, rudini kwangu mkaniambie kuwa mimi ni mnafiki, nami nitaweka ubao mgongoni nitaweka ubao mgongoni na nizunguke kote mjini. Unasikia huko? Hiyo andiko haipo. Tunakubatiza katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Haipo kwenye maandiko. Sijui kama inaeleweka. Hakuna mwenye alibatizwa vile. Andiko gani? Sura gani? Injili ya wapi? Unasikia? Sikia nabii anavyosema. Haimo maandikoni tangu mwanzo hata Ufunuo. Hiyo andiko haipo. Hakuna mwenye alibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haipo. Mbona Yesu sasa ndio alisema, aliambia wanani? Mitume. Mitume walibatizaje katika jina la Baba? Hapana. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza hadi mwisho, uone kama walibatiza hivyo. Wao ndo walielewa Yesu alichokisema baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Hapana wewe wa leo wa 2025. No, unakuja kuweka ubishi tu. Tulia ufundishwe. Nabii anasema hakuna maandiko inayothibitisha kwamba kuna ambaye alibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haipo. Alisema ukiiweka hii, ukiiona umuite mnafiki na nabii wa uongo. Haimo maandikoni tangu mwanzo hata Ufunuo, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo. Lakini kila mtu katika Biblia alibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia vizuri? Pastor, nitakuchapa. Tuko pamoja. Kumweka Yesu ni mmoja kama kidole ni makosa. Huyu je, tunaamini Yesu Kristo kuwa ni Mungu tu? Ukiishia pale unakosea. Branham huyu ndo uungu. Ndo maana mimi siwezi kuhubiri kama madhehebu. Jamais. Che, wote tunaamini Yesu Kristo ndiye Mungu. Mungu gani? Unajua Yesu wewe. Sawa? Nabii anasema hivi sasa, tuingie hapo kwenye wakati wa kanisa la Sardi, ukurasa wa 275. Tufuate vizuri nabii anavyosema. Ngoja niangalie sawa. Okay, saa 6. Nabii anasema hivi. Wakati wa kanisa la Sardi ni karatasi 275. Ili kufahamu somo hili, yaani kwa dhahiri sana, itakuwa vema kuliendea sasa kutokana na wazo la kanisa katika zile nyakati zote. Mpaka wakati huu tumekuwa tukifikiria juu ya kuondolewa kwa majina ya watu binafsi. Sasa tunataka kuangalia si watu binafsi, lakini makundi yanayowakilishwa kanisani. Ili kufanya jambo hilo, tutalinganisha kanisa katika nyakati zote na mmea wa ngano. Nasikia nabii huko eh? Punje ya ngano inapandwa. Nabii alisema ili kuonyesha, sawa? Samahani hapa karatasi inaanguka. Ili kuonyesha kundi la watu ambao wamevutwa kuanzia kanisa la kwanza hadi la mwisho. Huko watu ambao wanavutwa. Sasa nabii asema kwa kuelewesha vizuri maandiko ya kuonyesha watu jinsi wanavyovutwa na Mungu, nitawaletea mfano wa nini? Wa mmea. Kwa sababu mmea unapopandwa, sawa, na unapokuwa hadi kufikia kwenye mavuno, yule ambaye amepanda yule mmea wake akwage anachukua vyote. Unasikia vizuri? Na utaangalia wakati alipoenda kupanda, Alipanda nini? Mbegu. Yule mlimaji ambaye anaenda kupanda tuseme mahindi, karanga na kadhalika, ngano, yeye anapeleka mbegu, hapeleki majani. Ndio hivyo. Lakini ule mmea ama ile mbegu ambayo inapoenda kwenye ardhi, inapokuja, inapoota, unakuta inaleta majani, inaleta mambo mengi ambayo yeye alikuwa atarajii, ama yeye ambaye aliweka ile kwenye ardhi ategemei majani, anategemea nini? Apate tena ile ile mbegu ambayo aliweka kwenye ardhi. Na Biblia anasema na ndivyo ilivyo kwa kanisa, tutaiweka kwa mfano hivyo hivyo. Branham anasema hapo. Tunasikia vizuri? Ndio Yohana 12. Punje ya ngano inapandwa kwamba punje ya ngano inapandwa kwamba punje moja ya ngano itazaa na kuongezeka kupitia hatua fulani katika muda fulani wa wakati. Hiyo punje moja itakufa, lakini katika kufa uhai ule uliokuwemo ndani yake utapanda juu katika mmea ambao nao utakuwa mbebaji ama mchukuzi wa uhai huo ambao hauna budi kurudia hali ya asili katika hali ya wingi. Tuko tunaelewa hivyo? Yaani ni hivi, unapochukua mbegu unaenda kuipanda shambani, unakuta kuku ambao wanaweka punje mbili tatu, lakini wakati wa kuvuna haziko punje mbili, zinakuwa punje nyingi, sio moja, zinakuwa punje nyingi. Wewe ushaona mtu anavuna punje buwili wa mahindi? Saravunaga na ile yote na yote hivi ya mahindi, na wakati kwenye alienda kupanda aliweka labda butano kwenye ardhi, mbegu butano, lakini wakati anaenda vuna unakuta kwenye kumwange kuko sehemu mbili tatu za mahindi. Ndio inawe anasema kwamba wakati ilienda punje ya ngano inapoenda kuwekwa kwenye ardhi inaenda kwa kiasi kidogo, lakini wakati wa mavuno zinakuwa ngano nyingi. Tuko pamoja lakini.
Kwa nisome hapa. Hii tutakuja kuifafanua siku nyingine, tuokoe muda. Tutakuja kuifafanua siku nyingine. Ngoja tuchukue hii. Mes chers, nous voudrions voir Jésus. Mabwana, sisi tungetaka ama tunataka kumwona Yesu. Ilihubiriwa tarehe 28 mwezi wa 3 54, aya ya 12. Aya ya 12, nabii anasema hivi. Nabii anasema ces cris provenant de l'âme de ces Grecs, aya ya 12. Sasa kilio hiki ambacho kilitoka ndani ya nafsi ya wale wa Yunani, wasikia vizuri hapa kwenye tulisoma Yohana 12:20. Walikuwa na kiu ya kutaka kumuona Yesu, kwa sababu wakati Yesu alipoanza kufanya kazi, sifa renome yake, sifa ya Yesu ilitapakaa kila sehemu hadi ikafika kwa Wayunani ambao walikuwa ni mataifa. Wakasema kule Uyahudi kunakuja mtu wa Masihi anafanya miujiza. Habari za Yesu zikazagaa kila sehemu. Ndio wakaenda sasa kwenye sikukuu, waende wamuone nani? Yesu mwenye anafanya miujiza, ambaye anasifiwa. Sasa nabii anasema mioyo yao, vilio vyao vya nafsi vya wale Wayahudi vilikuwa vinatoka wapi? Ndani. Walikuwa na hamu kubwa kabisa ya kumwona nani? Yule ambaye anayefanya nini? Miujiza. Tunasikia vizuri? Ndio maana walienda hadi kwa Filipo, wakasema Filipo, walijua ndio wanafunzi wake. Bwana, tuonyeshe nani? Yesu ambaye anafanya nini? Miujiza, tumuone. Tunataka tufanye nini? Tumuone. Monsieur, nous voudrions voir Jésus. Les Grecs cherchent la sagesse et les Juifs les miracles. Unaona kisha watenganisha. Wayunani wanatafuta nini? Hekima. Connaissance. Lakini Wayuda ama Wayahudi wanatafuta nini? Ishara. Tunasikia vizuri? Ukijiita wewe uko masihi wa Mungu, lazima uthibitishe ishara ya Masihi, ndo watakukubali. Hapana kwenye midomo tu. Lakini Wayunani wao walikuwa wanatafuta nini? Hekima, connaissance. Ndio nabii anasema les Grecs cherchent la sagesse et les Juifs les miracles. Paul a dit nous prêchons Christ crucifié. Paulo alisema kwamba sisi tunahubiri Kristo aliyefanya nini? Crucifié. Aliyekufa pale msalabani, aliyesulubishwa. Nous prêchons Christ crucifié. Les Grecs ont toujours voulu la sagesse. Ndo tabia yao ya Wayunani. Tuseme ndo roho yao. Wayunani wao daima wanatafutaka nini? Hekima. Mais ces Grecs étaient montés, lakini hawa ambao walienda kule kwenye sikukuu, hao Wayahudi ambao walitoka kwao wakaenda kule Yerusalemu kwenye sikukuu, Nabii anasema peut-être que c'était des prosélytes de la religion juive. Nasikia huko Nabii anasema huenda hawa ambao walikuwa ni Wayunani walikuwa ni waamini wapya kwenye dini ya nini? Ya Uyahudi. Tunasikia vizuri? Mungu naye alikuwa anaokoa wa mataifa kipindi kile Yesu alikuwa hapa duniani. Sawa? Ni neema. Mungu akipenda kuokoa mtu anaokoa, hata kama sio kipindi ya mataifa. Hatukusoma nabii hapa? Wakati wa nabii hakuna Myahudi mwalipata Roho Mtakatifu. Hatukumsoma nabii? Eske ni kipindi ya Wayahudi?
Je, Wayahudi wanamjua Yesu? Je, hakuna mwenye aliamini Yesu huku? Tuko nasikia vizuri. Branham anasema kwamba Yesu alipokuja hapa duniani hakujia mataifa, alikuwa amejia wanani? Wayahudi na Wasamaria. Unasikia vizuri? Je, hakuna wa mataifa wenye waliokoka? Ule mwenye alimpa kaburi, yule mwenye alibeba msalaba, Simone Sirene, alikuwa nani? Mataifa, tena mtu mweusi. Unasikia vizuri? We. Hao nao walikuwa waamini wapya wa dini ya nani? Ya Wayahudi au Wagiriki, Wayunani. Tunasikia vizuri? Ambao walikuwa ni wapagani mataifa, wakaamini imani ya wanani? Ya Wayahudi. Na leo kuko Wayahudi ambao waliamini ujumbe wa wakati, wako kiwango cha sita. Tunasikia vizuri? Yeah. Hapana ile neno ya zamani ambayo fair Wayahudi wataamini nini? Hata gisi tuko hapo, kukija Myahudi anasema mie naamini ujumbe huu, nataka nibatizwe, sawa? Ataokoka. Ni shwa ya Mungu, ni kupenda ya Mungu, sio kutaka ya mtu yeyote. Na pia alibatiza Myahudi na akapata Roho Mtakatifu. Rabi alikuwa anamuita rabi. Na pia anasema tena walikuwa ni wale marabi wakubwa Muisraeli yote, alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye masuala ya Mungu. Sawa? Akaja kuamini ujumbe wa wakati. Na wakati nabii anasema kwamba wakati Wayahudi ama Waisraeli walipokataa Masihi, neema ikaisha, ikageukia wanani? Mataifa. Lakini kufika kwenye mataifa Wayahudi wanaamini. Ndivyo walivyokuwa nao Wayahudi. Peut-être que c'était des prosélytes de la religion juive. Ils étaient montés à Jérusalem à adorer à la fête de la Pentecôte. Unasikia Branham? Walikuwa wanaenda Yerusalemu kwenye sikukuu ya nini? Ya Pentecost. Si ndio jubilei hiyo? Ilikuwa imeenea miaka 50 ya watu kuwa huru. Jubilei ya Kisanga. Tunasikia vizuri? Sasa wakati walienda kule na walienda walikuwa washasikia sifa za Yesu. Ngoja muda wetu unaenda unaishaisha. Et alors, pendant qu'ils étaient là, wakati walipokuwa kule Yerusalemu au wa Yunani, ils ont entendu parler de la grande renommée de ce Jésus de Nazareth. Wao wakasikiliza au wakasikia kuongelewa kwa sifa kubwa ya Yesu huyu wa Nazareti. Wakasikia sifa za Yesu kule. Sawa? Sa renommée s'était répandue partout. Kwamba sifa ya Yesu ilizagaa kila mahali, kila sehemu. Kila mtu alisikia kuko Masihi mwenye alikuja Israeli, kama gisi ilivyokuwa kipindi cha Sulemani. Na Afrika bakasikia sifa za nani? Za Sulemani, eti kuko mtu mwenye iko na hekima. Sa renommée s'était répandue partout. Beaucoup ne croyaient pas en lui. Unasikia huko? Wengi walikuwa muamini nani? Yesu. Kila wakati na kuaga ni wachache. Yesu mwenyewe tu Mungu katika mwili hakupata waamini wengi. Wewe ndio utawapata. Ukiona uko na kanisa cha kimejaa watu hivi, shakie hiyo kanisa hiyo. Wengi ni maincredule. Wengi ni wasioamini, wapagani. Unasikia vizuri? Kwenye kuko neno la kukomaa. Sikia huku ziname.
Kwenye kuko kanisa ambayo inakomaa neno, hakukwagi waamini wengi. Kwenye kuko kanisa ambayo inakomaa neno vizuri, watu wanashikilia neno, wanaishi neno, wako ngenga, hakukwagi watu wengi. Tunasikia vizuri? Twende polepole. Kuko hivi, kuko kanisa yenye nazidi Wakatolika watu mingi. Wende waangalie bote mapagani bote hivi Jumapili hivi hivi, zile nguo za dola 1,000 ndo zimenunuliwa, zimevaliwa leo kwenda kuonyesha wapi? Kukanisa, kupoteza muda. Na ili mradi waseme tu alikuwa kukanisa tu, na ndio maana Biblia anasema watu wengi wanaenda kanisani kuonyesha mavazi. Branham ndo anasema aendi kuabudu ili kwamba Mungu amuokoe. Hana kitu ndani cha kusema kwamba labda alikosea Mungu, amuombe Mungu msamaha. Tunasikia vizuri? Lakini yeye yuko pale tayari kwa sababu amenunua kanguo kampya ka dola 1,000 ama dola 500 ama 2,000 na kiatu cha bei, anaenda kionyesha wapi? Kanisani. Yaani yeye anatoka nyumbani na akili yake ya utu uzima, anaenda kanisani kwa sababu ya nini? Wamuona anavala. Ndio vile vinajaa kwenye madhehebu, si tuko Bakatolika, ndio vinajaa hivi. Waone tu kama iko leo alivaa sipere tu, akipita pale kwenda kutoa sadaka, anaimba pale Angena chabe tata kanya, anaenda pale teta kelana tachana, bamuone tu nguo yenye anavaa tu, unasikia huko ajui sababu ya yeye kwenda ukanisa. Kuko watu wanapoteza muda humu, mimi nakwambia sijui niseme aje. Wewe muangalie, ajui hana ajui lengo ya kwenda kanisani kama enda fani. Ajui maana. Sawa sawa ni maji tu inamwagiwa wapi kwenye mgongo wa bata. Haelewi. Mpagani. Unaweza kuonyesha nguo tu kanisani tu. Na baadaye sema na nikiwa nkeleshi toi na kwaga Mkristo. Kanisa gani? Na kwaga Mkatoliki. Hakuna hata umoja mwenye atanyakuliwa Mkatoliki. Hata umoja, Branham ndo anasema. Tunasikia vizuri? Hata ule mwanamwali mpumbavu hataonekana. Hadi Mungu labda aite umoja aamini ujumbe. Ndio ile siku moja nilionaga Facebook, Frère mwana anaandika pale, je, Branham anasema hata Mungu anaweza kupatia hata wa Methodist Roho Mtakatifu. Wewe unajua neno wewe? Na anakuja kuleta jumbe, unajua jumbe yenye alileta. Unafikiri kuko kitu ambacho kitaletwa bila jumbe? Jumbe yenye analeta kanisa lililochagua sheria badala ya neema. Na Biblia anaisema mule kwamba nani anaamini kama Mungu anaweza nikapatia Methodist Roho Mtakatifu? Twende polepole. Methodist anaamini iko ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Si ni neno? Na Mungu kila kizazi aliweka neno kwa wakati wake. Wanaamini ujumbe wa wakati. Roho sasa na Roho Mtakatifu gani? Wote ambao waliamini wakati nabii ko hai, wote ambao walikuwa kwenye madhehebu, wenye waliamini kwamba wana Roho Mtakatifu, walifuata nini? Ujumbe. Si ni kweli? Neville alikuwa Methodist, alikuwa mchungaji wa Methodist. Alibakia ku Methodist, na Branham alisema alipata Roho Mtakatifu akingali wapi? Ku Methodist. Alibakia kule, aliamini ujumbe. Ba Frère Boze hawa wote tunasikia vizuri. FF Bosworth bako mingi, ba Junior Jackson, ba Lee Vayle, Branham aliwabatiza. Ba Banks Wood alikuwa Témoin de Jéhovah. Sawa? Banks Wood alikuwa ni shahidi tena ngangari, shahidi wa Yehova, lakini aliamini nini? Ujumbe. Ndio akapata Roho Mtakatifu. Branham anasema familia yake yote nzima ilipata Roho Mtakatifu. Banks Wood. Tunasikia vizuri? Hakuna Methodist ambaye anasema Ukiona mtu anakuambia iko na Roho Mtakatifu kumadhehebu na anakataa ujumbe wa wakati, huyo ni roho wa shetani. Roho Mtakatifu anaheshimu neno. Ndio maana Biblia inasema unawezaje kusema kwamba uko na Roho Mtakatifu na unakataa neno? Kwa sababu Roho Mtakatifu na neno ni kitu kimoja. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu na neno haviko tofauti. Sasa niambie, kama uko na Roho Mtakatifu unapokea neno la wakati gani? Una neno gani ambao unaliamini? Oh, niko na Biblia. Biblia hii ni fumbo. Ni fumbo. Wait. Biblia hii ni fumbo. Tuendelee. Beaucoup ne croyaient pas en lui. Wengi hawakumwamini, walikuwa wamwamini Yesu na miujiza yake yote yenye alifanya. Tunasikia vizuri? Hata kipindi cha nabii wengi hawakumwamini. Je, wewe baba yako mlevi, mama yako alikuwa anauzisha pombe anyanga, ndio unakuja kutuambia eti kama Mungu uko pamoja na Mungu? Beaucoup ne croyaient pas en lui. Sikie. Des milliers ne croyaient pas en lui. Maelfu walikuwa muamini Yesu. Sikia. Mais il y avait des milliers qui croyaient en lui. Lakini kulikuwa pia na maelfu mengine ambayo walikuwa wanamwamini. Et c'était surtout parmi les gens ordinaires qui l'écoutaient et qui croyaient en lui. Na hiyo maelfu yenye walikuwa wanamwamini Yesu, watu wa kawaida, wa maskini, wenye hawana elimu, wengi wao ndio walikuwa wanamwamini nani? Yesu. Ceux qui étaient de l'autre classe, ils n'avaient pas beaucoup de temps pour lui, car ils étaient satisfaits de leur religion. Wale ambao walikuwa na ngazi za juu na nyadhifa za juu, wana pesa, ni wanajulikana, ni matajiri, ni watu ambao wako na sifa, wafanyabiashara, wao walikuwa wanaenda tu kutimiza yao dini tu, sheria za dini tu. Unasikia vizuri? Na ndivyo ilivyo hata leo. Leo watu wanarizika kutimiza nini? Dini. Kutimiza dini ni aje? Unaenda kanisani, unaomba, unalipa cha kumi, unalipa sadaka, unasaidia wamaskini, ukipita barabara wa homeless wako pale unawapa, unasikia huko. Ya kufanya kuwa Mkristo hivyo vyote viko mbali na Ukristo. Tuko nasikia vizuri? Kwenda kanisani, kutoa sadaka, kutoa cha kumi, kuomba Mungu. Uko unanisikia vizuri? Hiyo vyote havikufanyi kuwa Mkristo. Unatimiza tu dini. Dini ndio gisi na Branham ndo anasema hivi. Hiyo yote ni dini kwa sababu Kaini alivifanya. Hatukusoma nabii hapa. Vyenye Abeli alikuwa anafanya na ndio vyenye Kaini alifanya nini? Alifanya. Nani mwenye alipokelewa na Mungu? Abeli. Kaini naye alikataliwa. Hiyo vyote unaweza vifanya, kuombea watu, kusaidia bafrere ba mkanisa yako, kusaidia yeyote yule, eh? Hayakufanya kuwa Mkristo. Frere, tuma ubarikiwe frere. Utabarikiwa lakini hautanyakuliwa. Kubarikiwa na kuchaguliwa ni vitu viwili tofauti. Watu sasa wengi wanafikiri kwamba, na ndio maana usitetemeke, na ndio maana mimi siwezi tetemeka. Eti frere, saidia watoto wa Mungu, frere ubarikiwe. Mimi sibarikiwe kwa sababu nakupatia. Hapana. Hiyo ni sheria ya Mungu yenye aliiweka. Mungu alisema heri atoaye. Tunasikia vizuri?
Heri atoaye kuliko apokeaye. Haiko kwa sababu wewe unasema, hapana. Tunasikia vizuri? Ndio neno hii. Mimi sitakupa eti wewe unibariki, hapana. Wewe ndio utanibariki wewe, au utanibariki. Kwa sababu kesho na kesho kutwa tutashwana. Ile baraka ilienda wapi? Tunasikia vizuri? Frère, nito hata mubarikiwa frère. Tamu wa bana wa Mungu. Mwenye alisema vile haiko weye. Wewe hauwezi kunifundisha hivyo. Neno ndio liko naniambia mie nifanye nini. Tunasikia vizuri? Na ninaweza nikafanya hiyo, nikatimiza hiyo wajibu. Branham anasema hivi, eh? La religion donne des habits. Dini inapatianaga nini? Manguo, inakupa nguo, inakupa misaada. Tunasikia vizuri? Sinajua alisema hapa kuko wahudumu ambao wanaidia waamini, si tuko madhehebu. Na kwenye ujumbe vishakuwa. Ukiamini tu Yesu kuwa Bwana Mwokozi wetu, sisi tukubatiza hapa tu leo frère, tutakununulia nyumba. Haiko kweli? Hapa ikufanyika hapa. Frère akafanya ujanja ale, Aisha pata yake nyumba fia anakimbia. Wewe. Ukristo wa kuaidiana. Haiko neno. Mnatimiza nini? Dini. Na dini ni nini? Kifuniko. Tunasikia vizuri? Ndio maana ya dini, kifuniko. Yaani unafanya kitu ili watu wa appearance exterior, yaani unaonesha muonekano wa nje tu watu wakuone kwamba fulani alikuwa kanisani, fulani yeye. Wangapi watatoa hivi? Wanatoa. Wamama, wababa, tupigie wababa wameshindwa, wamama ndio wameshindwa. Tuwapigie makofi we. Hela zinaenda vile. Yeye wewe mnafurahi, chuma mama be. Tunabunda kanisa. Ona. Anatimiza mwendo angalie Mungu hana. Tunasikia vizuri? Frere, tuma frere ubarikiwe. Hapana, sio hiyo njia. Maandiko ndio ilisema heri atoaye. Mimi sitakupa kwa sababu wewe unasema, hapana. Mungu ndo alisema nifanye hivi. Na inafanya natimiza nini? Udini. Kwa sababu naweza nikavitoa hata nikiwa na moyo mweupe, naitoa kwa moyo mweupe. Haiyamaanisha kama nimeokoka. Tunasikia vizuri? Lakini na wa Roho Mtakatifu naye anapana. Lakini kusema kwamba efe wewe kutoa vile ndio kwa Kristo, hapana, haimaanishi vile. Ndio basi wana frère, ukifika Marekani frère, mshahara wako wa kwanza unatutumia si. Nani alisema hivyo? Mashetani hiyo. Frère, cha kumi ya kwanza unatutumia sie frère. Ona sie tulikuwa tunakesha kwenye maombi kwa hapana, wao kukesha kwa maombi kwa ajili yangu. Tulikuwa tunaombeana. Unasikia vizuri? Maandiko na ndio Branham ndo alisema. Branham hakusema eti kama mchungaji ndio anakuaga anaombea tu kanisa. Kila watu wanaombeana. Mkusanyiko inaombea mchungaji, mchungaji anaombea nani? Kusanyiko. Sisi wote tulikuwa tunaombeana. Hiyo inakuwa ni sisteme ya kutaka kukula pesa. Frère, sisi tulikesha kwenye magoti ili frère upate nafasi ya kwenda Marekani. Leo unatusahau. Na mimi nilikuwa nakuombea wakati siyatoka Marekani. Wewe unajua gisi nilikuwa naomba mkasho yangu mwile sehemu yangu ya unajua vile nilikuwa naomba, na mimi nilikuwa nakuombea, tulikuwa tunaombeana. Usiseme eti kwamba kwa sababu nishafika huko nilikuja kuombea. Tulikuwa tunaombeana na tunaendelea kuombeana kwa sababu ni maisha ambayo sie tuko nayo. Si hatuombeani kwa sababu ya sheria. Hatuombeani eti kwamba tutapata faida kwa mtu fulani. Sie tunaombeana kwa sababu neno linatuoblige, linatulazimisha tuombeane. Tunasikia vizuri? Watu wasitudanganye. Na ndio maana mimi sikuage na tete, haitapita.
Nabii anasema hakupendwa na watu wengi, watu wengi walikuwa wamwamini Yesu. Et c'était surtout parmi les gens ordinaires qui l'écoutaient et qui croyaient en lui. Ceux qui étaient de l'autre classe, ils n'avaient pas beaucoup de temps pour lui, car ils étaient satisfaits de leur religion. Unasikia huko? Walikuwa wanatimiza hao dini tu. Akikosea anapeleka yake mwanakondoo pale, souverain sacrificateur anaingia pale na damu, basi tena anarudia ile ile tamaa, ni ile ile dhambi yenye ilisababisha apeleke yule mwanakondoo. Acha kulala. Car ils étaient satisfaits de leur religion. Et ils avaient, les pères avaient appris certaines choses. Wababa walikuwa wanawafundisha jambo fulani. Ils avaient leur tradition qu'ils se transmettaient. Na walikuwa na dini zao ambazo walikuwa wanaambukizana au wanafundishana. Tunasikia vizuri? Nimekatisha hapo, tutaendelea siku nyingine. Sasa nabii anasema hivi, jumbe ni nyingi ambazo anaongelea kuhusu hii Yohana 12. Anasema wakati hao Wayahudi, Wayunani walipoenda kumwona Yesu, sawa? Filipo alipowaambia sasa, Yohana, Yesu ambaye mnayetaka kumwona ndo ule. Sikia. Branham anasema hivi, walimuonyesha huyu. Sawa? Ule huyu ambaye alizaliwa na Mariamu. Walifika pale. Walipofika wakasema tunataka tumuone nani? Yesu. Ndo Yesu akawaambia eti chembe, si les grains de blé ne tombent en terre, elle reste seule. Nasikia jinsi Yesu aliwaambia huko. Ndio ile hapa, ami nawaambieni, mbegu isipoenda ardhini na kuoza, sawa, itabakia vile vile. Si ni kweli? Mahindi kama kuyapanda kushamba inaozaka, sinabakia vile vile. Sasa ndo nabii akafafanua akafasiri hivi, alitaka kuambia kwamba kwa kutaka kumuona Yesu ilibidi kwanza watoke kwanza na teolojia yao ya Kiyunani, watoke kwenye mafundisho yao ya zamani, ili Yesu sasa ajifunue kwao. Nabii akasema, na hata hivyo wakati walipokuwa mbele ya Yesu hawakumuona. Fuata vizuri, hawakumuona Yesu kwa sababu Filipo ndo aliwaambia Yesu ambaye mnayemtafuta ndo wapi? Ndo yule pale. Sasa walipoenda pale, nabii anasema hivi, hawakumuona kwa sababu, sikia, lengo ya Wayunani ilikuwa ni kumuona yule mwenye anafanya miujiza. Tunasikia vizuri, si ndo Yesu? Si ndo mwenye alikuwa anafanya miujiza? Wao walikuwa wanaona Yesu ndo anafanya miujiza, lakini Yesu mwenyewe alijua kwamba mwenye anafanya miujiza ni nani? Ni Baba aliye ndani yake. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hawakumuona.
Hawakumuona Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anafunikwa. Yule mwenye alikuwa anafanya miujiza alikuwa anafunikwa na nani? Na huu mwili. Mwenye alikuwa anafanya miujiza na anafufua watu. Na nabii alisema Yesu alifufuaga watu watatu tu katika maisha yake yote ya huduma yenye alifanya hapa duniani. Tunasikia vizuri? Alifufua watu watatu tu na ilikuwa na maana yake. Na Bwana bariki hayo machache. Taendelea Mungu akitupa nafasi. Nitakuchapa wewe. Nataka kunichezea. Tusimame tuombe Mungu.